Well, natumaini mko fresh kabisa and I really hope you guys you good. Myself naitwa Rami Ramsey na hii hapa ni College Links Up and we still stick on inspirational superstars. Na leo nitakwambia niko na nani, ila before that, asante sana kwa mshikaji wangu ambaye all day unakuwa na mimi kupitia College Links Up. Pia asante sana kwa mshikaji wangu ambaye usha subscribe account yangu ya YouTube julikana kama The One Ramsey na kunigusa pale Instagram natumia kama Rami Ramsey. Bana, leo niko Lamada mitaa Ramada Hotel. Leo niko hapa kwa ajili ya exclusive interview na moja ya mastaa ambao wametoka mbali sana wamehustle mpaka kufikia ile sehemu ambayo wamefikia. Unataka kujua ni nani? Endelea kuchill na mimi Rami Ramsey. Yes, bana, ladies and gentlemen, allow me to introduce to you Linah Sanga. Inakuwaje dada?
Mzuka.
Kama kawa.
Kama kawa.
Naona umenoga ile mbaya.
Hatari.
Linah Sanga ni jina lako kabisa ile umezaliwa baba na mama amekupa eh?
Yes, ni jina langu kabisa.
Kwa nini hutumii nickname?
Sijapata bahati ya kupewa nickname, ndio maana nickname nilionao ni moja tu, hiyo Ndege Mnana. Yes, la, japo hivyo yani.
Hakuna noma bana, nataka nijue historia yako fupi ya education au sio? Primary ulianza kusoma wapi, baada ya hapo sekondari ukaenda wapi, university na vitu kama hivyo.
Okay, mimi nimesoma shule ya msingi Msewe, darasa la kwanza mpaka la saba, vidumu na mfagio.
Mfagio.
Chekechea nilisoma kanisani. Si unajua zile chekechea za kanisani zile.
Yeah, sure.
Kuna kanisa moja ni la KKKT liko kule Msewe. Then nimeshasema darasa la kwanza mpaka la saba nikasoma shule ya msingi Ubungo Msewe. Baada ya hapo sasa sekondari nimesoma shule nyingi. Nimesoma Kenton form 1 mpaka form 3. Then nikahama nikaenda Mary Goretti Moshi. Hiyo hiyo form 3. Nikatoka. Nikaenda Eden Garden hiyo hiyo form 3. Nikatoka, then nikarudi Dar, nikarudi tena Kenton tena ya Tabata. Yes, baada ya hapo form 3 na form 4 yote nikaenda kuimalizia Msigani Secondary School ambayo iko Mbezi.
Chuo?
Kiukweli sikuweza kuendelea na chuo. Sikupenda ni kuendelea na chuo.
Penda. Yes, bwana Linah ni moja kina dada ambao wanafanya vizuri sana kwenye muziki wa Tanzania, au sio? Eh? Nataka nijue ilikuwa kwaje mpaka leo umefikia hapa, au sio? Eh? Kwa sababu kuna wanachuo wengi sana wanataka kufika kama ulipofikia wewe, si unajua? Eh? Nataka nijue historia yako mpaka leo imekuwa Linah Sanga, star mkubwa sana Tanzania. Ilikuwaje, changamoto na vitu kama hivyo?
Okay, namshukuru Mungu kwanza kwenye masuala ya muziki mimi nilishagundulika kama na kipaji toka niko mdogo. Nikaanza kuimba Sunday school, baada ya kuimba Sunday school nikatoka, nika sasa nimekuwa mdada mkubwa kwa sababu nimetokea katika familia ya kidini. Then nikaanza kuimba kwaya kanisani. Lakini ilipofikia hatua ambayo nimeshajitambua sasa, nimeturn miaka 18, nikamaliza shule, nikasafiri nikaenda Mbeya kutembelea ndugu zangu. Nilivyokuwa kule sasa, si unajua nakutana na makundi tofauti ambayo tena sio ya kanisani tena. Kitaa kitaa nini ile wananishauri, fanya jaribu kufanya mziki huu, umeelewa? Ila hivyo hivyo nilikuwa namfuatilia mwanadada JD na nikifuatilia historia yake naye alikuwa anaimba kanisani. Kwa hiyo nikasema kumbe inawezekana, lakini sikutilia maanani. Nikaona hivi mimi mzee wangu ataniruhusu kwa sababu babangu kipindi hicho alikuwa ni mchungaji. So nikasema ataniruhusu. Anyways, nikaona ngoja nijaribu. Kwa kuna kipindi fulani kinaitwa Nyuki DJs walikuwa wanatafuta watu ambao wanaweza kuimba, then washindi wanawasogeza. Kwa hiyo nikajaribu, watu wakaniambia jaribu jaribu, nikajaribu. Kujaribu nikapotezea, nikachill kama miezi 2 hivi, nikarudi Dar. Nilivyorudi Dar nikakuta message kwamba nimekuwa mshindi katika hilo shindano. Kwa hiyo natakiwa nikaripoti sehemu fulani. So nikaenda hiyo sehemu nikaripoti, ndo nikakutana washindi tulikuwa wawili, tulikuwa mimi na Ben Pol.
Paul.
Yes. Basi nikapelekwa, tukaambiwa inabidi tuwapeleke THT kwa ajili ya mafunzo zaidi, kwa sababu inawezekana kwa kuna vitu mnavyo lakini hamjui jinsi ya kuvitumia na yani maufundi tu mengine na kujua muziki vizuri. Kwa hiyo ndo tukapelekwa THT. Kwa hiyo nikaa pale THT. Sikuhaso sana, namshukuru Mungu kwenye muziki kwa sababu nimefika tu pale ndani ya huo mwaka niliofika, nikakaa kama miezi kadhaa. Baada ya hapo nikapata nafasi ya kurekodi ngoma yangu ya kwanza ambayo inaitwa Atatamani. Na basi nikapata bahati ya wimbo kutoka na ukafanya vizuri. Kwa hiyo start from there ndio mpaka leo hii nimeweza kumjua Linah ni nani. Yeah.
Una ngoma ngapi mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa nina ngoma nyingi, nina ngoma ukiacha collaboration kwa haraka haraka na ngoma kama 10 na ukiacha album. Yaani hizo ni zile single ambazo nilikuwa nimetoa tu. Ni kama 9 8 hivi. Lakini kwenye album ilikuwa ina nyimbo 11. Yeah.
Kuna ile sekeseke ambalo lilibuka kwamba ili ufanikiwe lazima ulale na mmoja mtu ambaye ni mtu mkubwa, ndio ili ufanikiwe kimziki. Vipi koje kwa kaja kutokea kitu kama hicho?
Hivyo vitu vipo. Mimi kama mtoto wa kike nakutana na watu wengi wanaume, lazima atanitamani, siwezi kusema ni dhambi. Yes, zimewahi kunitokea, lakini sio kama story watu wanavoziongelea nje, yani si kwa mtu fulani ambaye wao wanamuongelea. Yani ni aina ya watu wengi tu, ukitaka kufanya kazi nao sometimes mtu anakukazia, anakuletea vitu ambavyo unaona kabisa hapa kama anatengeneza mazingira ya kutaka kitu fulani. Yeah.
Sure. Ushakumbuka present ngoma yako ipigwe katika radio na TV stations?
Hapana, namshukuru Mungu nimepata bahati ya kupendwa na mapresenter. Wenyewe tu wananikubali, wananipenda. Mimi kikubwa nawaheshimu. Yaani naonyesha zile respect. Unajua, yeah, namfuata bro namwambia bwana kuna 1 2 3, yeah.
Kitu cha mwisho kuongwa ilikuwa ni kitu gani?
Kuhongwa. Hivi mpenzi wako akikupa zawadi amekuhonga?
Nasemea vitu vya kuongwa sasa.
Ndio nimetoa mfano. Kuhonga ni ile kitu unapewa bila nanilio.
Yaani unakabidhiwa kitu na danga let's say. Ushakupewa vitu gani?
Nishawahi kupewa hela nyingi sana enzi zangu za usichana za kuhangaika hangaika. Yeah, nishawahi kupewa hela nyingi sana, yani kwa mara ya kwanza.
Kama shilingi ngapi?
Kama milioni 10 hivi.
Amazing, wow. Milioni 10 au sio? Kitu cha ajabu sana. Okay, tuendelee. Yes, bwana, wasanii gani wa kibongo wa kike ambao wanakuinspire sana ufanye vizuri, yani wanakupa ile changamoto kwamba dai bana, hawa wasanii bwana wanifanya mimi nifanye kazi kubwa sana?
Wasanii wote wa kike mimi nawakubali na wanavyofanya kazi vizuri ndio wanazidi kunihamasisha na mimi nizidi kufanya vizuri. Wasanii wote wa kike.
Nataka watatu tu nitajie.
Vimani, Maua Sama, Nandy. Yeah.
Ukimsikia mtu anasema kwamba sasa hivi Nandy kamfunika Linah, sasa hivi Nandy ndo anafunika wanamuziki wengi wa kike sana Bongo. Ukimsikia mtu hivyo unaweza kumwambia kitu gani? Labda unaweza kutoa comment gani? Au ni kweli kwanza Nandy anakufunika?
Hapana, Nandy anifuniki. Nandy anafanya mziki wake kama yeye na ni msanii mzuri, na mimi Linah nafanya mziki wangu kama mimi ni msanii mzuri. Ana mashabiki wake na mimi na mashabiki wangu. Kwa hiyo siwezi kusema kama amenifunika. Mimi nafikiri ni kwenye utoaji tu wa nyimbo labda, au labda kwa vile mimi nilikaa kimya kidogo na wengi wanajua kwa nini nilikuwa kimya, kwa sababu ya ulezi na familia na vitu kama hivyo. Lakini ikija kwenye masuala ya kufunikana, mimi sidhani kama hicho kitu ni kitu kizuri especially kwenye mziki. Mimi naamini ingekuwa ni mambo ya kufunikana, wewe usingekuwa na mimi hapa, wala fulani asingekuwa na mimi, asingenijua, nisingeitwa Linah leo. Unajua, it means na mashabiki zangu wanaonipenda, wananikubali na wana enjoy muziki wangu.
Ukitokana tusi gani sana lazima umshtaki mtu, yani mpaka umpeleke, lazima umpeleke polisi. Tusi gani kubwa ambayo ukitokana lazima umind?
Tusi gani? Kwanza mimi sipendi matusi. Kwa hiyo yani tusi lolote tu lile, siwezi kutaja matusi sio vizuri, lakini tusi lolote lile yani hivyo.
Mambo gani ambayo wanakuudhi sana kidada kibongo? Wale wadada wa kibongo, wadada ambao wana damshi damshi. Kitu gani ambacho wanakukera sana?
Showing off. Mimi sipendi wanawake ambao wana show off vitu vyao. Unajua sisi ni watoto wa kike, mwisho wa siku maisha yanabadilika, unajua? Yeah. So mimi nafikiri ni muda wa kushow kazi zaidi, yani kazi na sio vitu vingine ambavyo shabiki, yani kuna vitu ambavyo shabiki hatakiwi kuvijua. Yani shabiki anatakiwa amjue Linah kazi zake, Linah anatoa lini wimbo, Linah amefanya nini, album nini, yani kikazi zaidi. Umenielewa? Lakini sisi asilimia kubwa tunatengeneza watu wajue maisha yetu ya ndani, mwisho wa siku ndo kama hivi tunakuja kudhalilika nje, unajua? Yes, kwa hiyo mimi hizo tabia ndo sizipendi kwa wadada wa kibongo, zile showing off, showing off. Yeah.
Wa kiume?
Ni the same, yani ni the same thing. Yani ndo hicho kitu ambacho sipendi, showing off. Halafu kitu kingine ambacho sipendi kwa wanaume ni zile mtu umetembea na mtu, umekuwa na mahusiano naye, afu unakuja baadaye unaanza kumwanika. Oh, si mtu mwenyewe hivi. Kwani wakati uko naye ilikuwaje? Ulikuwa uvioni hivyo vitu, unajua? Hizo ni tabia za wanaume ambazo sizipendi, zinanikera kwa kweli. Yeah.
Siku hizi Linah asikiki, ndoa imemfunga, imemfanya asiimbe muziki. Ukweli ukoje hapa?
Hamna ukweli wowote. Sio swala la ndoa, mimi sijaolewa.
Ni kweli, lakini Linah ulikaa kimya sana.
Lakini si kwa sababu ya ndoa. Ni kwa sababu ya mtoto. Mtoto anahitaji muda mrefu. Ndio mtoto wangu wa kwanza, unajua?
Ya, na ni jambo jema, ni baraka ile nilikuwa naililia siku zote. Kwa hiyo nimepata, nikaona hebu ngoja kwanza nimpe nafasi mtoto wangu kwanza, halafu nitarudi, kwa sababu nilikuwa naamini kwamba bado na kipaji na sauti nzuri na mashabiki wangu wako pale. Yes, kwa hiyo sio swala la ndoa, ni swala la mtoto tu, na sasa hivi ndo kama hivi nimerudi.
Yes.
Yeah.
Hakuna noma. Bana, swali lingine la kizushi kidogo kidogo, una msaada gani kwenye jamii Linah? Nikikuuliza mfano, una msaada gani kwenye jamii?
Na msaada mkubwa sana kwenye jamii. Kwanza kabisa huwa nashughulika na majirani zangu.
Yes.
Vikitokea vitu ambavyo vinahitaji msaada wangu, na sio msaada tu kama msanii, hapana, kama binadamu. Inatokea misiba, inatokea nini, sometimes inatokea harusi, sio afahamu mtu, lakini najitahidi kuchangia chochote kitu kama baraka. Vile vile nina studio yangu, nilijaribu kusaidia vijana mitaani ambao wanaimba, nikawapa ofa ya kurekodi nyimbo moja moja. Kwa hiyo nina vitu vingi. Vile vile hata nyimbo zangu nazoimba pia ni msaada kwa jamii, cause ninaelimisha. Yeah.
Umejibu vizuri sana. Bana, cha mwisho kwa watu ambao wanakukubali pia, kwa wanafunzi ambao uko chuo wanahitaji kuwa kama wewe, unaambia kitu gani wafike mpaka sehemu leo ulifikia?
Kwanza kabisa wasiache elimu. Ule msemo kwamba oh, sijui mtu hajasoma na anapata hela, hapana, sio mzuri, kwa sababu hata atashindwa kuendesha hela zake kwenye utaratibu ulio sawa. Kwa hiyo mimi nashauri wasome kwa bidii, then kila kitu kina wakati wake. Huo ndio ushauri wangu mkubwa.
Yes, nashukuru sana.
Asante.
Umetisha sana. Bana, naitwa Linah Sanga, nilikuwa naye leo ndani ya College Links Up myself, naitwa Rami Ramsey. Bana, hujaza kutosha, wafikie shikaji zangu wote ambao subscribe account yangu ya YouTube julikana kama The One Ramsey, na kunifollow pale Instagram natumia kama Rami Ramsey. Time nyingine tena ndani ya Inspirational Superstars nitakwambia nitakuona nani, au sio bana? Shout out kwa mshikaji wangu ambaye ameshoot kitu ajulikana kama Chris Vin. Pia shout out zingine za kutosha zimfikie mshikaji wangu mchafu Chekoba, yaani anafanya hivi vitu mpaka roho hii unaniona mimi kwenye kamera na vitu kama hivyo. You already know. Tukutane time nyingine tena. Rami Ramsey.